Taarifa za KTN leo weekend, ambapo makumi ya wafugaji katika maeneo ya Ndhiwa na Rangwe kaunti ya Homabay wamepigwa jeki baada ya kukabidhiwa punda 50 waliokuwa kwenye hatari ya kuchinjwa ila wakaokolewa katika eneo la Naromoru kaunti ya Nyeri. Punda hao waliokolewa na shirika la Ripple Effect kwa ushirikiano na shirika la maslahi ya punda nchini ADWOC chini ya mradi wa Thriving Donkeys. Punda wamekuwa kwenye hatari humu nchini kufuatia visa vya uchinjaji punda ambavyo vimeripotiwa katika maeneo kadhaa nchini.
The Kenya Society for Protection and Care of Animals that had confiscated the donkeys that were either going for slaughter or they were being mistreated by their owners. So that organization took care of these donkeys, and today the donkeys are finding a new home in Homabay County.
We are in support of this event, and we will support with the appropriate inputs, especially knowledge dissemination, so that we can be able to train our farmers to take good care of these donkeys.
Proud today because we are given donkey almost free of charge. We have been owning donkeys, but through bad luck, our donkeys failed because of tsetse fly. We miss our donkeys because of tsetse fly. We have been longing for donkeys because what we have been doing with donkeys, we are now scarce. We are now longing, sort of, running, sort of, helping with ourselves with the donkeys.
Wakati wa ukame kama sasa, punda inatusaidia sana kwa kuleta maji.